Ambavyo neno lenyewe la Kiswahili ilivyo msongo, maanake ni kwamba ni mlundikano wa mawazo na vitu vingi ambavyo vinaenda kuathiri ufahamu wa mtu au kama vinamlemea. Ni kama mtu amebebeshwa mzigo kidogo na kesho mwingine na kesho mwingine, mwisho wa siku anajikuta amebeba mzigo mzito ambao hawezi kuumudu. Ndivyo ilivyo akili au mawazo yanapopokea vitu vikubwa vingi ambavyo havina majibu, mwisho wa siku akili inalemewa, inakuwa na mlundikano wa vitu vingi. Ndio maana tunasema msongo wa mawazo. Mawazo mengi yasiyo na majibu yanalundikana na yanaleta athari mbalimbali katika mwili au maisha ya mtu. Katika psychology tunasema kuna makundi mawili ya sababu au vitu vinavyosababisha msongo wa mawazo. Kwanza kuna vitu tunaita external causes au sababu za nje za msongo wa mawazo, na kuna internal causes au sababu za ndani za msongo wa mawazo. Nikianza na sababu za nje za msongo wa mawazo, sababu za nje za msongo wa mawazo zinatokana na vitu mbalimbali. Kwa mfano, mtu akifukuzwa kazi atapata msongo wa mawazo. Hiyo ni sababu, na hiyo sababu za nje pia ziko negative na positive. Kufukuzwa kazi utapata msongo wa mawazo, umefukuzwa shule, umepata mimba nje ya ndoa, umepata tatizo fulani litakuletea msongo wa mawazo. Hizo ni sababu za nje, lakini pia ziko sababu za nje za negative. Hizo zilikuwa ni positive. I mean, hizo ni negative, ziko pia positive. Kwa mfano, mtu anaweza akapata kazi akapata msongo wa mawazo. Wako watu ambao akipata tu kazi anapata msongo wa mawazo. Yuko mtu akipata tu hela anapata msongo wa mawazo. Tumezoea kuona msongo wa mawazo tunafikiri tu ni negative, kwamba mtu akiishiwa hela basi ndo anapata msongo wa mawazo, akifukuzwa kazi ndo anapata msongo. Kumbe kuna positive pia. Mtu anaweza akapata msongo wa mawazo kwa kupata tu kazi. Yaani umepata kazi unasema wow, I can't believe, hulali huli, yani unakuwa too excited kwa sababu tu umepata kazi. Mtu anaweza akajenga nyumba, siku ya kwanza anaingia kwenye nyumba, anaingia na msongo wa mawazo kiasi kwamba yani hawezi kulala, hawezi kuamini, anakuwa yuko hyper. Kwa hiyo tunasema msongo wa mawazo uko kwenye maeneo yote mawili. Katika hiyo external iko positive na negative. Mtu anaweza akapata msongo wa mawazo kwa kupitia sababu za negative ambazo nimezizungumza, kupoteza kazi, kufanya nini, kuumwa na kadhalika, vitu ambavyo vinaonekana kwa nje. Lakini pia kuna sababu za ndani tunaita external causes. Hizi sababu za ndani zenyewe hazitokani sana na mazingira, lakini zinatokana na vitu vinavyoendelea ndani. Kwa mfano, mtu anaweza tu mwenyewe akajichukia, akaanza kujiona mi mbaya. Akienda kwenye kioo anajiona mi mbaya. Kwa hiyo akitoka, watu wakimwangalia, watu wakiwa wanasema tu, hata kama wanaongea mambo yao, tayari anapata hisia kwamba mimi ni mtu mbaya, mimi sikubaliki kwenye jamii. Naonaga watu wengi sana kwenye, mimi mchungaji upande wa kanisani kwetu anasema mimi na roho ya kukataliwa, kila mtu anitaki. Yaani kumbe hakuna kitu kama hicho, ni yeye mwenyewe tu kwa ndani ana tatizo. Kwanza, sababu ya kwanza njia ya kwanza ya kudhibiti msongo wa mawazo ni wewe mwenyewe kujitambua, kuishi maisha yako. Usiishi maisha ya watu wengine, usiishi maisha ya maigizo. Unaishi maisha ya kuigiza wakati sio maisha yako halisi. Unataka uonekane katika jamii kwamba wewe ni super, wewe ni msomi, wewe unaweza, wewe una hela, wewe una vitu vizuri, wakati sio maisha yako. Kwa hiyo hayo yote yanaleta msongo wa mawazo. Kwa hiyo ukidhibiti na ukajikubali vile ulivyo, ukaishi kwa standard ya maisha yako, usiishi kwa standard ya mtu mwingine, na kesho na kesho kutwa na wewe utafikia kwenye standard hiyo katika njia zilizo nzuri. Kujitambua wewe mwenyewe ni nani na upo kwa ajili ya nini na kuishi maisha yako. Moja ya vitu vinavyoongeza msongo wa mawazo ni pale ambako watu wanaanza kuishi maisha ya watu wengine. Unaona jirani yako kanunua gari, ndugu yako kanunua gari, na wewe unatamani uwe na gari wakati kipato chako ni kidogo. Mwenzako ana simu ya smartphone na wewe unataka smartphone na una uwezo wa kununua smartphone, unatamani. Kwa hiyo utatafuta njia zozote zile na wewe upate smartphone. Utakopa, utadanganya, mwisho wa siku utakuja kufukuzwa kazi, utakopa, mwisho wa siku utakuja kudaiwa, utakuwa ukai nyumbani kwako, utakuwa huna uwezo wa kwenda kazini, huna raha ya kwenda kazini. Ukiwa na stress utakuwa mtu mwenye chuki sana, utachukia hata watu ambao hukupaswa kuwachukia. Ukiwa mtu mwenye stress, the thinking capacity inaenda chini. Kwa hiyo uwezo wako wa kufikiri utakuwa chini. Kama ni mwanafunzi ana stress, atafeli masomo. Kama ni mfanyakazi anafanya kazi na huku ana stress, ataharibu kazi. Alafu itakuletea burning out. Stress pia inazalisha burning out, yani kukinai. Utakinai kazi, hata kama ni meneja, hata kama ni mkurugenzi, utajikuta kazi unayofanya umeikinai, hutaki kufanya hiyo kazi, yani unatamani wewe unalala tu nyumbani usifanye kazi hizo. Alafu poor judgment, yani utafanya maamuzi chini ya kiwango.
Mtu mpaka akija kusikia kwamba fulani ndo kafanya maamuzi haya, fulani ndo kaamua hivi, mpaka anashangaa, jamani, siamini fulani yule namfahamu anaweza kufanya maamuzi ya hali ya chini namna hiyo. Kumbe ni kwa sababu mtu ana stress. Na ndio maana tunasema mtu akiwa na stress asifanye major, major decision. When you are stressed, usifanye maamuzi makubwa. Ukiwa katika stress usiuze nyumba, ukiwa katika stress usinunue gari au usiuze gari, ukiwa katika stress usioe, ukiwa katika stress usikubali kuolewa, kwa sababu ukiolewa wakati uko kwenye stress utaolewa na the wrong person. Ukioa wakati kwenye stress utaoa the wrong person. Alafu stress zikiisha utaanza kumchukia sana huyo uliyemuoa. Au kama ni kitu ulinunua utaanza kujuta kwa nini nilinunua. Au kama ni kitu uliuza utajuta sana kwa nini niliuza. Kwa hiyo usifanye maamuzi yoyote makubwa wakati ukiwa kwenye msongo wa mawazo, kwa sababu mwisho wa siku utaishia kwenye majuto.